Es Salaam Kinondoni Tanzania. KASHOGY Juice Bar bwana hapa dakika 90 za mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya TP Mazembe dhidi ya Young Africans ukimalizika kwa sare ya bao 1-1 dakika za jioni kabisa, Young Africans akipata bao kupitia kwa Prince Dube. Kitu bwana ambapo kwenye kibanda umiza mpira ulikuwa ukiendelea, KASHOGY alisema bwana anaweka 50,000 leo Dube anatabiri kushinda, na kweli bwana imekuwa hivyo, Dube ameshinda. Mimi nataka uniambie wewe uliona nini kwanza ukaamini Dube anaweza kushinda ingali Dube hajafunga katika mechi nyingi zaidi?
Unajua wachezaji wakubwa mara nyingi huwa wanapitia kipindi kigumu, lakini leo kutokana na timu nzima ilivyokuwa imekufa ya Young Dar Africans, nilivyomwona Dube anaingia nikaona kabisa inawezekana kabisa leo ikawa ni siku yake, kutokana na majonzi mengi ambayo amepitia kwa kipindi chote, mechi 13 bila ya goli. Nikaona kabisa leo ni siku yake, na niliwaambia watazamaji waliokuwa wakiangalia mpira, nikawaambia jamani, mwenye hela aweke, leo Dube ndio siku yake, atafunga goli.
50 ukaweka.
Nikaweka 50,000, nikasema yoyote mwenye pesa aweke, mimi leo Dube anafunga goli, asipofunga goli mtu achukue.
Sasa pale ngoja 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 KASHOGY, mpaka baada dakika 90 pale watu wakasema KASHOGY ungeweka nini nini, inaongezwa 4 dakika ya mwisho kabisa ya 94 ya 4 ile anaweka kamba.
Dakika ya mwisho akaweka. Kwa kweli, kwanza ni mchezaji ambaye ni mzuri, nilikuwa nikimuonea sana huruma katika kipindi hiki kigumu ambacho amepitia. Jana nilikuwa East Africa pale, nilikuwa nawaambia kila mchezaji huwa anapitia nyakati ngumu katika uchezaji wake. Prince Dube sio mchezaji wa kupitia nyakati ngumu kiasi kile alichopitia, na ninawahakikishia sasa Prince Dube kishafungua njia, atafanya vizuri tu. All in all, leo wamekutana pipa na mfuniko, ama hakika
Yeah. Unakosema pipa na mfuniko maana yake unamaanisha nini KASHOGY?
timu zote hazionyeshi nini zinataka, hazionyeshi yani kabisa. Walikuwa wanacheza mpira mpaka unashangaa, unasema hivi execution mbona ni mbovu sana, mpaka vile unafikiri hakuna mastriker katika mpira wetu. Pia ni aibu kabisa kwa Afrika, ni aibu kwa Eastern Central Africa.
Unazungumzia total performance ya timu zote
Total performance ya timu zote mbili ni aibu kubwa kabisa. Mpira mbovu wamecheza, wa kawaida sana, na ndio nashikilia, haujanifurahisha kabisa, ndio nashikilia pale pale, nasema Al Hilal itafanya makubwa sana msimu huu kutokana na kiwango chao wanavyocheza.
ya kufurahisha.
Wana outshine timu pinzani, wanapiga counter attacks nzuri wakiwa ugenini, wakiwa nyumbani wanacheza mpira vizuri, wana targets, wana kitu ambacho wanakitaka, yani wanaonyesha kabisa
Timu zote umebahatika kuziona kwenye kundi hili hapa la Young Africans.
kabisa.
Nipangie pale 1 mpaka 4 kwa performance za timu zote ambavyo umeona.
Al Hilal atakuwa anaongoza kundi top kabisa Al Hilal.
Top pale.
SM Alger watakuwa wa pili. Young Africans na TP Mazembe, na uhakika sasa hivi Young Africans anaweza kuwa watatu kutokana na performance ya TP Mazembe ambavyo nimemwona tayari kasuluhu mechi mbili nyumbani. Kwa maana hiyo ana mechi moja tu nyumbani aliyobakiza. Na mcheza kwao hutunzwa, ametunzwa leo kashindwa kutunzika. Watu wamechomoa dakika za jioni kabisa. Prince Mpumelelo Dube anawaweka kati, anawainua mashabiki wa Young Dar Africans, Eastern Central Africa na Tanzania kwa ujumla, na Afrika yote kwa ujumla. Ama hakika wampongeze sana Dube kwa kazi aliyoifanya leo.
Mwenendo wa Young Africans wapinzani kwa performance yao, namna ambavyo wamecheza, lakini mifumo ya mwalimu, sabu zake kiujumla katika mchezo huu dhidi ya TP Mazembe, wewe kitu gani ambacho umeweza kuona?
Kwa kweli kocha anaonyesha na mapungufu mengi makubwa hata katika sub zake anazofanya. Yaani ni goli la bahati tu, huwa inatokea. Kuna siku inatokea ndio siku yako, ndio unaamua kama hivi alivyoamua leo Dube. Amesaidia Yanga kutoka suluhu ugenini, lakini sijaona coach wa kuifundisha Yanga hii na kuweza kufanikiwa na kupata mafanikio kama wenzake waliopita, Gamondi na Nasreddine Nabi. Kwa kweli Yanga waangalie mbadala tu. Ni mapema sana na watu tunaona na tunajua timu kwa kweli haichezi vizuri, haionyeshi Performance kama ilivyokuwa ikiperform kipindi cha nyuma.
Shida hapo ni mifumo ya kocha ama wachezaji?
Ni mifumo ya kocha.
Hata wachezaji wapo baadhi ambao hatuwaoni wakiperform kama ambavyo walikuwa wanaperform labda.
Na kocha mwenyewe. Kama kocha kwenye mazoezi, unajua kila kitu ambacho unakionyesha uwanjani maana yake utakionyesha kwenye mazoezi. Kama kitu hakionekani katika mazoezi, maana yake huwezi kukionyesha katika mechi. Ndio hivyo, yani kwa kweli wanahitaji kocha mwingine. Mimi nakwambia ni mapema sana, lakini nadiriki kusema wanahitaji kocha mwingine. Kwa kiwango hicho anachocheza Yanga, hata hapa Tanzania zipo timu nyingi zitaipa shida Yanga. Zipo timu nyingi.
Bwana mtazamaji na mwanamichezo, tupo hapa KASHOGY Juice Bar bwana, sehemu ambayo watu wanakuja kwa ajili ya kula, kupata chakula, kutazama football nini, vyakula vya aina vyote vipo hapa. Tunazungumza bwana football na mtu wa mpira KASHOGY. KASHOGY bwana, kesho mnyama Simba Sports Club anacheza kombe la shirikisho barani Afrika, mechi yake saa 10 dhidi ya CS Sfaxien kutoka kule Tunisia. Kitu gani ambacho wewe kwenye mchezo huo, kuelekea katika mchezo huo, ambacho unakiona au unaamini kwa timu yako kesho mnaweza kwenda kukifanya?
Kutokana na performance ya Simba Sports Club na performance ya CS Sfaxien katika ligi za nyumbani, Simba imekuwa ikifanya vizuri. CS Sfaxien kacheza mechi 10, ameshinda mechi 4, kasuluhu mechi 5, kapoteza mechi 1, mechi zake za nyumbani za ligi. Simba kama tunavyoona anaongoza ligi, performance yake si mbaya, amepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Young Africans na anaongoza ligi ya Tanzania. Kwenda kwenye mechi hizi za kimataifa, Simba tunavyomuona intentionally, Simba anacheza kutokana na ukubwa wake, anacheza kwa malengo, inaitwa objective football. Nini anataka ni point 3 tu katika makundi. Cha muhimu ni point 3 tu ikufikishe unapotaka kwenda. Unapotaka kwenda wapi ni round of
Semeaga Shabalala, punda afe mzigo
ufike kabisa kabisa. Na ninavyoona kesho kwenye karai hapa kama wanavyopaita, kuna mchezaji wangu mmoja wa ndondo anaitwa Mashaka Pogba, anasema kwenye karai hatoki mtu.
style yenu ya Kwenye karai hatoki.
Kwenye karai hatoki mtu. CS Sfaxien kesho watacheza, watakaa sana nyuma, sidhani kama watashambulia, watakuwa wakitutegea kwa counter attacks, lakini naona kabisa Simba ikichomoza na ushindi wa
Lakini watu wengine wanapata KASHOGY, lakini watu wengine wanapata hofu kwa kuona mnyama katika kipindi cha pili, cha kwanza anaanza vizuri, hata mchezo dhidi ya Bravos unaweza kuona alianza vizuri, kipindi cha pili kikabadilika. Kule ugenini pia na Constantine alianza vizuri, kipindi cha pili kikabadilika. Hauoni kama hii sasa lishaanza kuwa tatizo kwenu na wapinzani kama wakiweza kusoma mbinu yenu hii wanaweza kuitumia vyema?
Nadhani swala la kipindi cha pili kocha nadhani amelifanyia kazi, ameona katika mechi zetu, sio tu kwa hata kwenye mechi za ligi. Kipindi cha pili tumekuwa tukichechemea chechemea sana kama tunavyoona, tunapata ushindi wa tabu, lakini nadhani kocha ameshapatia suluhisho tatizo hilo, na nina uhakika kabisa kutokana na hamasa kubwa iliyopo ya mashabiki wa Simba nchini kote na Afrika kwa ujumla, na kutokana na matokeo ya leo ya Yanga kusuluhu ugenini, na kama unavyojua hakuna mtani wa jadi ambaye atakubali mwenzake achomoze yeye azidi kushuka. Kesho Simba
tunasema leo kama leo matokeo ya leo tuna
yameiamsha Simba, yameiamsha Simba kuwa wanahitaji kushinda ili wasije kuchekwa.
Taifa limewakilishwa vyema.
Vyema, si vibaya kwenda kupata suluhu ugenini tena DR Congo dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe sio timu ndogo, timu yenye historia kubwa, timu ambayo imeishafanya vizuri barani Afrika, timu ambayo imewakilisha Afrika kwenye klabu bingwa ya dunia miaka ya nyuma kadhaa. Ama hakika Yanga ushindi wa leo ni wa kujivunia sana kwao. Hata mimi mshabiki wa Simba nasema wajivunie sana na waendelee kujivunia.
Nawapa kongole.
Leo nawapa kongole kwa sababu kama wangepoteza mechi hii ya leo kwa kweli ingewakatisha tamaa kabisa hata kwenye ligi ya ndani.
Tano za mama wamelamba.
Wamelamba milioni 5 za mama kwa suluhu na kwa goli moja walilolipata ugenini. Si haba ndondondo si chururu.
Bwana shukrani.
Haba na haba hujaza kibaba. Tunawaombea kila laheri. Ila kesho tukutane kwenye karai, Simba Sports Club ikienda kufanya makubwa.
Karibuni sana.
Bana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Tulikuwa tunazungumza na mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, KASHOGY Adinani, mzee wa Mkodombwe, akitamba kuhusiana na timu yake, lakini akiipongeza Young Africans kwa performance ambayo ameonyesha kule, akisema alama moja sio mbaya kwa timu kama TP Mazembe ambayo ina historia kubwa katika bara hili la Afrika. Bana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado. Joga bonito footballer. Ai.